Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua sisi tupo kwenye mashindano ya Kagame, ni mashindano makubwa na tumejiandaa kufanya vizuri kuiwakilisha Dar es Salaam Young Africa. Na kwangu mimi ni kitu kizuri kwangu kwa sababu sikupata muda mrefu wa kucheza, kwa hiyo hiki ni kitu kizuri kwangu.
Sawa. Kama wachezaji, michuano hii mnaichukuliaje? Mnaipa uzito gani?
Si ni michuano mikubwa kwa sababu mwenyekiti wetu alikuja na akasema hii ni michuano mikubwa Afrika kwa sababu ilianza hii Kagame na au wengine wakafuatia. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu kikubwa kwa sababu kipindi nipo Azam nishai kuchukua ubingwa hii Kagame, kwa hiyo kwangu mimi hiki ni kitu kizuri pia. Top scorer.
Yeah.
Kwa mfungaji bora.
Msimu mpya mnaelekea?
Msimu mpya kwa sababu wengine wapo kwenye mapumziko na baada ya wiki mbili watarudi kambini, kwa hiyo tusubiri programu ya mwalimu na naamini msimu ujao utafanya vizuri zaidi. Naam. Siku zote ushindani wa namba upo, lakini kikubwa mwalimu. Ujue mwalimu akimwamini mchezaji hata kama anacheza vibaya mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini still anaaminiwa, basi atafanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni mwalimu, lakini sio kwamba mchezaji hata aje Messi, lakini mwalimu akiwa anakuamini mchezaji ambaye ni tofauti na Messi, utakuwa unacheza vizuri. Ya kikubwa ni mwalimu.
Kwa hiyo wanayanga wategemee nini kutoka kwa Waziri Junior msimu huu?
Wategemee mambo mazuri kwangu mimi na kwa timu ya Dar es Salaam Young Africa.